بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 29 min shahri Allah al-Muharram mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. الفكية قول المصنف رحمه الله، قال رحمه الله تعالى: جميع ما ذكرته وما سأذكره إن شاء الله بيانه في كتاب الله وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ومن قول صحابته رضي الله عنهم وسائر العلماء، وأنا أذكر منه ما حضرني ذكره إن شاء الله تعالى، والله الموفق في ذلك. Maneno haya ya المصنف رحمه الله ni kama kuanza kutaja kuwa atataja adilla katika Qur'an na Sunna na aqwali za masahaba na wengineo katika wanaovyuoni kuhusu yale aliyoyataja hapo nyuma, sababu katika huu utangulizi amezungumzia Qur'an na akaipa sifa nyingi hii Qur'an. Sasa yote haya aliyozungumza ataanza kutaja dalili zake katika Qur'an na Sunna na aqwali sahaba na aqwali za wanaovyuoni. قال شيخ عبد الرزاق حفظه الله: بدأ المصنف رحمه الله تعالى من هذا الموضع بذكر الأدلة على ما قدمه من معان. Ameanza mtunzi wa kitabu al-Imam al-Ajurri rahimahullah kuanzia sehemu hii kutaja dalili ya yale maana aliyotangulia kuyaeleza hapo nyuma. قال: قال الله عز وجل: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. إن الذين يتلون كتاب الله، حقيقة wale wanaosoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ: أي يتلونه حق التلاوة، wanaoisoma Qur'ani haki ya vile inavyostahili kusomwa. وينتظم في ذلك القراءة والفهم لما يقرأ والعمل به، فكل هذا يعتبر من تلاوة القرآن.
Kuisoma Qur'an yaingia haya yote. Jambo la kwanza kuisoma ile Qur'an. Jambo la pili kufahamu kile kinachosomwa. Na la tatu kutendea kazi kile kinachosomwa pale. Kwa mwanzo ni kusoma, kisha kufahamu na kuzingatia, kisha kinachofuata ni amali. Sasa huyu anayefanya hivi ndiye anayezingatiwa ameisoma Qur'an, ndiyo tilawa. Kama qala ta'ala, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Kwa mtu asifahamu kuwa haqqa tilawati ni kusoma kwa ahkam tajwid. Kuna wengine manake huitumia hii kuwa ni dalili ya kusoma Qur'an kwa ahkam tajwid. Si hiyo peke yake, bali yaingia ndani yake haqqa tilawatihi, kuisoma, kuzingatia na kuifahamu na kuifanyia kazi. Fatilawatu amalun bid-din, tilawa ni kule kuifanyia kazi dini, wattiba'un lilquran wastimsakun bima jaa bihi, kuifuata Qur'an na kushikamana na yale ambayo Qur'an imekuja nayo. Huyo akifanya hivyo atahesabika kweli ameisoma Qur'an kisawasawa. Wa aqamu as-salah, wakadumisha sala. التنصيص على الصلاة دليل على أنها أفضل الأعمال. Hapa kutajwa sala katika amali, imetajwa sala kuonyesha kuwa sala ni miongoni mwa bora wa amali anazifanya Muislamu. Wa ajallu ma yakunu fi babi tilawati alqur'ani wal amali bilqur'an, na katika kile kilichokuwa kitukufu kabisa kibora kabisa katika mlango wa kuisoma Qur'an na kuitendea kazi Qur'an ni ibada ya swala. وفي الآية عطف للخاص على العام، فإقامة الصلاة تلاوة للقرآن لأنها عمل بالقرآن. Hapa tizama, kuna atf ya khas baada ya kutaja am. Mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala sema innal ladhina yatluna kitab Allah, na hapa yaingia amali zote, na bora wa amali inayoingia hapa ni ibada ya sala. Kisha akataja khas ambayo ni ibada ya nini? Ya sala, kwa sababu kutekeleza swala ni kuitendea kazi ya Qur'an. Lakini hapa kuna atfu al-khas ala al-am. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, فاتباع الكتاب يتناول الصلاة وغيرها لكن خصها بالذكر لمزيتها. Kuifuata Qur'ani yagusa ndani yake swala na nyinginezo katika ibada, lakini hapa ikahusishwa kutajwa kwa sababu sala ina ubora kuliko ibada nyingine. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية, na wakatoa katika vile ambavyo tumewaruzuku kwa siri na kwa dhahiri. Hao wanaofanya hivyo arjuna tijaratan lan tabur, hao hutarajia biashara isiyobwaga, isiyokuwa na hasara. Ay yarjuna bihadhihi tilawa wa iqamati as-salah wa badhli al-mal alladhi atahum Allah fi as-sirri wal-jahr tijaratan lan tabur, ay at-tijaratu ar-rabihatu allati la khusrana fiha. Bimaana watarajia katika kuisoma kwao Qur'ani na kuifuata, kusimamisha sala na kutoa mali ambayo Allah amewapa kwa siri na kwa wazi, kwa dhahiri. Wanachokitarajia ni tijara au ni biashara itakayokuwa na faida ambayo haina hasara ndani yake.
Kwa hiyo anayetafuta biashara ambayo haina hasara ndani yake ashikamane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, akisome kitabu hiki, akifahamu kitabu hiki, akitendee kazi kitabu hiki, huyo atakuwa ameingia katika biashara ambayo hatopata hasara. Liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi, ili yeye Allah subhanahu wa ta'ala awalipe ujira wao kwa ukamilifu na awazidishie kutokamana na fadhila zake. Innahu ghafurun shakur, hakika yeye ni mwenye kusamehe mwenye shukrani subhanahu wa ta'ala. Qawluhu innahu ghafurun shakur, fama kana minhum min sayi'atin fa innahu yaghfiruha lahum. Ghafur bimaana yale makosa walionayo watu wanaosifika na sifa hizi Allah atawasamehe. Wama kana minhum min hasanat fa innahu yashkuruha shakur, na yale mema waliyofanya watu hawa Allah atawashukuru kwa mema yao. Fahuwa subhanahu yashkuru alqalila wa yatajawazu anil kathir. Allah subhanahu wa ta'ala humshukuru mja wake kwa kichache alichokifanya na humsamehe mengi maovu aliyofanya. Qala wa qala azza wa jalla inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. حقيقة هي قرآن inaongoza kwa yale yaliyo sawa kabisa, na inawabashiria waumini wanaotenda mema ya kwamba watapata malipo makubwa. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adhaban alima, na ya kwamba wale wasioamini akhira tumewaandalia adhabu chungu kali yenye kuumiza. أورد المصنف رحمه الله تعالى هذه الآية العظيمة في وصف القرآن وبيان كمال هدايات القرآن، وأن كل هداية في القرآن فهي هداية للتي هي أقوم. أمتاج المصنف رحمه الله آية hii tukufu katika kuisifu Qur'an, kueleza wasifu wa Qur'an na kubainisha ukamilifu wa miongozo iliyokuja ndani ya Qur'an, na kuwa kila mwongozo ndani ya Qur'an basi ni mwongozo kwa kile ambacho ni bora zaidi. وهذا فيه دلالة على كمال القرآن وعظمته وكمال هداياته. Na hapa kuna dalili ya ukamilifu wa Qur'ani na utukufu wake na ukamilifu wa miongozo iliyoko ndani ya Qur'an. ومن حصل عنده اشتباه في شيء من هدايات القرآن فهذا راجع إلى قصور في فهمه وقلة في علمه. Yoyote ambaye atakanganywa na chochote katika miongozo iliyoko ndani ya Qur'an akawa na shaka nayo, basi ni kwa upungufu wa ufahamu wake na uchache wa ilmu aliyokuwa nayo. Sababu lau kama mtu atakuwa ufahamu wake ni kamilifu na ana ilmu, basi kila kilichokuja katika Qur'an katika miongozo ni haki. Kila kilichokuja katika Qur'an katika miongozo ni haki, hakuna batil ndani yake. وقد كتب الإمام المفسر الشيخ محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله تعالى في تفسير هذه الآية كلاما من أبدع وأحسن ما يكون في هدايات القرآن. نهيني شوايك وتجيه الإمام الشيخ Muhammad al-Amin Shanqiti rahimahullah aliandika katika kuifasiri hii aya maneno mazuri kabisa ya ajabu, na ni maneno mazuri kabisa katika yale yanayofungamana na miongozo ya Qur'an. Wa akhadha yu'addidu ashya min hidayati al-Qur'an, akawa ataja orodha ya vitu ambavyo ni katika miongozo iliyokuja katika kitabu cha Allah al-Qur'an. وخص بالذكر بعض الهدايات التي يشكك فيها بعض الناس, na akahusisha kutaja baadhi ya miongozo ambayo kuna baadhi ya watu wanaoitilia shaka. Mithil taaddud az-zawjat. Nenda kasome kuhusu taaddud az-zawjat katika maneno Shanqiti, wallahi utaona ajabu sana. Leo kuna watu watia shaka kwa Uislamu wakubali Muislamu awe zaidi ya bibi mmoja. Katika hilo kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, yani wakaanza kutia shaka kwa hilo jambo si sawa, si muongozo mzuri huo, na hivi na vile, kusema mengi. Lakini alhamdulillah, bila hata ya wao kusoma Qur'ani sahihi waona kuwa ni bora hivyo kuliko vile wanavyofanya wao. Waona ni bora zaidi kuliko vile vituko vinavyofanyika leo. Mujtamau, baadhi ya watu wameingia katika majanga, sallallahu alafia. Allah akawasalitishia maradhi ambao watafuta tiba hawaipati kwa ajili ya uchafu unaoenea katika mujtamaa. Sasa waweza kumwona mtu apinga kweli kweli, hakuna jambo hili si sawa, hivi na hivi, na yeye ana makahaba kama 15 hivi atembea na wao kila siku. Sasa wewe huna heshima wewe. Na wengi wanaofanya mambo kama hayo utawapata ni waasherati, si watu ambao ukiwaangalia katika mujtamaa wana heshima zao. Kwa hivyo akataja hili suala, kisha akaeleza faida zilizoko ndani yake kubwa nyingi, na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameliruhusu, hikma nyingi zilizoko ndani yake. Wa tafdhili ar-rajuli ala al-mar'ati fi al-mirath, na kumfadhilisha mume juu ya mke katika urathi. Pia kuna baadhi ya watu, kwa nini mwanamume apata zaidi kuliko mwanamke na wote wako sawa? Waongo, waongo. Sababu yule mwenyewe anayezungumza Kiingereza cha kuzungumza na pua yule akasema, you know we are the same. Ukamwambia she is saying we are the same, umwite yeye she tu, atataka kutupa ngumi, asi mko sawa, we she na yule he, tofauti iko wapi? Ikiwa hutaki katika she na he, wataka he na he, utakuwa sawa wapi? Haiwezekani. Ndio hii mmoja katika nafikiri Al-Muallimi Al-Yamani rahimahullah ataja tukio, alikutana bwana mmoja azungumza Kiarabu tena, aliye na fikra kama hizi, sema hakuna tofauti. Kwa nini kuwepo tofauti katika urathi, katika hili, katika lile? Akamwambia idhan anti taqulina, akaanza kuzungumza naye kwa dhamiri ya kike. Wacha jamaa jejua. Akamwambia mimi nilikuwa nafikiri mko sawa, ndio maana nakuzungumzia kama mwanamke wewe. Sasa wewe huamwambia hukubali kwenye dhamiri, watakalipi lingine? Ukiambiwa tu wewe ukatumiwa dhamiri ya kike wakataa, je, hao mengine utakubali? Walaysa dhakaru kaluntha. Na kuna hikma kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala katika kuleta hili jambo. Alifahamu aliye na elimu ya kufahamu, aliye na akili ya kukubali ile haki na kuifahamu. Wama yataallaqu birriqi, akazungumza na yale yanayofungamana na utumwa pia. Wabayana kamala alqur'ani fi hidayatihi bitilka alumur, akabainisha ukamilifu wa Qur'an katika miongozo yake katika haya mambo. Wama fi dhalika min alkhairi walbarakati walmanfa'a, na ile khairi iliyoko ndani yake na baraka na manfaa mengi. Wafassala tafsilatin badi'atin nafi'atin jiddan, akapambanua kwa tafsili nzuri sana iliyo na manufaa makubwa sana ndani yake. Basi ukisikia kama hivi mwanafunzi, kuwa na ghera kidogo, tafuta hicho kitabu angalau usome. Nasikia si nasikia, nenda kasome, kaangalie kwani alizungumza nini pale ndani, mbona chasifiwa sana kitabu hiki kuwa katika aya hii amefasiri kwa maneno mazuri. Pita, nenda katizama, ikiwezekana andika zile fawaid zilizoko ndani yake, zitakuja kukufaa. قال وجمع الشيخ عبد العزيز السلمان رحمه الله تعالى هدايات القرآن في ضوء هذه الآية في كتابه الأنوار الساطعات لآيات جامعات، فذكر 2800 هداية. الشيخ عبد العزيز السلمان رحمه الله ametaja miongozo ya Qur'an katika nuru ya hii aya, fi dhaw hadhihi al-aya. Kwa hivyo alikuwa yuangazia kwa hii aya yale miongozo katika Qur'an mizuri iliyoko ndani yake. Katika kitabu chake hiki akataja mambo 2800 katika miongozo mizuri iliyoko ndani ya Qur'an. Al-Anwar As-Sati'at, kitabu hapa ndani ametaja miongozo ya Qur'an. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adhaban alima. Fi hadhihi al-aya bayan anna an-nas ma'a hadhihi al-hidayat ala qismayn, muhtadin wa dhalin. Katika hii aya kubainishwa kuwa watu katika miongozo ya Qur'ani wako kwa namna mbili, kuna wale walioongoka na kuna wale waliopotea. وقد ذكر الله مآل كل قسم فقال وبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، katika سورة الكهف. Allah akabainisha mwisho wa wote hao wawili, wale walioongoka na wale waliopotea katika miongozo ya Qur'an. Wale walioongoka akasema wabashiril mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira, wabashirie waumini wale wanaofanya mema kuwa watapata ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahaulai humul ladhina ihtadaw bilquran, hawa ni wale walioongoka kwa Qur'an. Wa qawluhu ta'ala wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adhaban alima haulai alladhina lam yahtadu bil Qur'an wa kana jazaohum al'adhab al'alim. Hawa sasa ni wale ambao hawakuongoka na miongozo ya Qur'an, sababu hawakuyataka, ikawa jaza yao ni adhabu yenye kuumiza iliyo na uchungu. ثم أخبر سبحانه وتعالى أن من اهتدى بهداية القرآن وانتفع بها فهدايته لنفسه ومن ضل فضلاله عليه. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada hii aya akataja mbele kwa yeyote ambaye ataongoka na hii Qur'an na kunufaika na hii Qur'an, basi kuongoka kwake ni kwa ajili ya nafsi yake, na mwenye kupotea basi kupotea kwake apotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe. Amma Allah subhanahu wa ta'ala fala tanfa'uhu hidayatu man ihtada wala yadhurruhu dalalu man dhalla. Ama Allah subhanahu wa ta'ala hanufaiki na uongofu wa yule anayeongoka wala hadhuriki na upotofu wa yule anayepotea. Man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha. Kwa hivyo katika njia zote mbili, manufaa na madhara ya kurejelea wewe mwenyewe nafsi yako. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما روى عن الله سبحانه وتعالى أنه قال، Katika hadithi Mtume sallam apokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni, enyi waja wangu hamwezi kufikia kunidhuru mimi mkanidhuru, wala kuninufaisha mkaninufaisha, hamwezi. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Enyi waja wangu, lau kama wa mwanzo wenu mpaka mwisho wenu watakuwa katika moyo wa mbora mcha Mungu zaidi kati yenu nyinyi, yani watu wote wakawa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wote ulimwenguni wa mwanzo mpaka wa mwisho. Allah asema haizidishi chochote katika ufalme wangu, hilo jambo halizidishi chochote katika ufalme wangu. Subhanallah. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Sasa kinyume chake ikawa watu wote kama mfano wa Iblis, muovu kabisa katika viumbe wa Allah, wote wa mwanzo mpaka wa mwisho, tena majini na watu, haipunguzi chochote katika ufalme wangu kabisa. Kwa manufaa ya taa yamrejelea mja, kama vile madhara ya maasi pia yamrejelea mja mwenyewe. Waqala azza wa jalla, na hapa ndio utaona baadhi ya watu aona yale mambo ya taa anayofanya amfanyia fadhila Mola wake. Wala tamnun tastakthir, usione kuwa yale unaoyafanya katika kheri kuwa ni mengi, basi mimi namfanyia favor. Allah hana haja na taa zako. Mwanzo za kubaliwa, wewe wafaa uwe na hofu kuwa za kubaliwa au la. Ndio utaona baadhi ya watu wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo pengine labda akaona limechelewa, basi mimi nitarudi kule kule nilikotoka. Rudi, tabban lak, wala huna faida yote katika ulimwengu, wala hakuna chochote utampunguzia Allah subhanahu wa ta'ala, wala Allah hana haja na wewe. Man ihtada fa innama yahtadi linafsi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha. So ukisema kuwa mimi kama ambaye mimi namfanyia Allah hii fadhila, Allah hana haja na wewe. Inshallah sujudu paka ukatike shingo hapa, paka shingo yako katika kap, kitwa chini, ilikuwa hiyo sujudu bana. Halizidishi chochote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Na inshallah fanya maasi uwe shetani mkubwa wewe, hakuna kama wewe. Kila maasi yafanya wewe, humpunguzii chochote Allah subhanahu wa ta'ala, madhara yake yatakurejelea mwenyewe. Ule uchafu na mara mfanya ampata magonjwa haya, mara ampata madhara haya, mara shapigwa huku, mara shafanywa hivi huku, ya kurejelea mwenyewe, wala humdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui lafahamika, kuna baadhi ya watu hawafahamu hili jambo. Yaani kuna baadhi ya watu afanya mema basi atembea kama ambaye yoruka juu upepo hivi, ataka kufura, ajiona amemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mambo makubwa. Umfanyia nini wewe? Kuna malaika kutoka waumbwe mpaka kiyama wasujudu, wamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, hawanyanyuki, hawachoki. Aqatis samaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbingu zimepiga sauti na zina haki ya kupiga sauti. Hakuna sehemu ya vidole vinne mbinguni ila kuna malaika sajid au raki', malaika amesujudu ama amerukuu, na yuko hivyo kutoka aumbwe amsujudia Allah. Wakati wewe dakika 10 15 za swala umechoka, umetoka, umaliza ile swala ilikuwa ndefu sana. Kuna malaika kutoka aumbwe kabla wewe hujazaliwa, kutoka aumbwe amesujudu na hatochoka. Ni kiumbe anaumbwa hachoki. Hakuna ati labda umwona mikono kidogo atakunyosha nyosha, hamna kitu kama hicho. Sasa sisi tuna nini sisi? Eti uswali, kiambiwa swali, mimi si swali. Usiswali, shauri yako. Madhara ya maovu unayofanya kurejelea wewe, wala Allah hana haja na wewe. Wacha malaika. Wewe ushaona haji haram inavyojaa, Watu wote wale wamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, eti wewe mistaki, kaa pembeni bwana, kuna mamilioni ya watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wewe hana haja na wewe, wewe ndiyo muhitaji. Ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Kwa simuonyeshe jeuri Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hakuna kitu utafanya wewe, hata ukawa na kibri cha aina gani, huwezi kufikia kumdhuru Allah subhanahu. Kuna kina Firaun walipita, kina Qarun zaidi yako wewe, unafika wapi wewe? Umfikia wapi wewe? Zaidi ya mtu kusimama kusema ana rabbukumul a'la, kibri cha hali ya juu. Na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza. Alipofika sasa amekabwa kisawasawa, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu alana. Oh, sasa ndio wakumbuka. Kwa usingoje mpaka ukaambiwa sasa ndio wakumbuka. Hizo siku zote hizo zilizopita ulikuwa umpewa nafasi, wajifanya we muhimu sana. Nasema hili kwa sababu wako watu sema maneno kama haya. Mimi bana naomba sipati, afadhali basi nirudi kule kule. Kuna wengine ameweka ndevu kidogo hivi basi hana senti. Kama mimi sipati senti basi afadhali nzinyoe hizi ndevu. Nyoa ukae kama nyani, tukufanyeje sisi? Ukishanyoa wewe tena nyoa na sharubu, uketi kama wapoza uji haswa, domo limefura huku kidevu kimevimba, sijui kimepiga weusi wa rangi gani. Shauri yako, wajidhuru nafsi yako mwenyewe, humdhuru yoyote. Madhara yake ya kurejelea wewe mwenyewe. Wala Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na ibada zetu. Vile utakavyofanya ibada, Allah hana haja. Manufaa ya ibada zako ya kurejelea wewe mwenyewe. Na hakuna mtu ataingia peponi kwa amali ya jamaa. Mtume za salam wa masahaba, hata mimi pia siingii peponi kwa amali. Kuna mtu ana amali kama Mtume Muhammad sallam na asema mimi pia sitoingia mpaka Allah anifunike kwa rehma zake. Sasa ikiwa mtume wa Allah alayhi wasallam asema hivi, basi tuna amali gani jamani za kumfanya mtu mpaka akawa jeuri kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala? Na mimi naogopa watu wanaozungumza maneno kama haya, ibada zao hazikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ni kama yuona amfanyia kitu Allah hana haja, yani wamtishia, eti amtishia Allah subhanahu wa ta'ala, nifanyia ma nitafanyia hivi, tageuka mimi, potelea mbali, wajipoteza mwenyewe. Allah hana haja na ibada na taa ya mwenye kutii, wala hadhuriki na maasi ya mwenye kumaasi, hadhuriki chochote. Nasema soma Qur'an uone kibri Allah anapozungumza, ambayo yastahiqi kuwa almutakabbir. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Si chochote mbele ya Allah. Wa kam qasamna, wangapi wangapi tumewaangamiza kabla yenu nyinyi. Wengi wameangamizwa, waambiwa Makuraish, nyinyi wama balaghu mi'shara ma atainahum fakadhabu rusuli fakaifa kana nakir. Nyinyi hata ushuri wa kile tulichowapa wale hamna. Kulikuwa watu walikuwa na makonde bwana, kama wewe una konde wafika Ad wewe. Wa idha batashtum batashtum jabbarin, wapiga wale, wapiga konde moja kumaliza mbali wewe. Wafikiri ukipigwa na kaumu Ad konde moja utasalimika wewe? Wafa bila tibii bila lolote, pale pale chini chini, kufulia mbali. Subhanallah. Na waliangamizwa hao tena na kiumbe dhaifu ambao mtu aweza kudharau. Sema angalia mtu akiwa hafifu aitwa kama upepo, sio mwepesi kama upepo. Huo upepo uliwaangamiza watu ambao walijipiga vifua wakasema man ashaddu minna quwwa. Eti mtu ajipiga kifua man ashaddu minna quwwa. Allah asema hawaoni kuwa sisi ndio tumewaumba. Allah amewaumba, ana nguvu juu yao. Kwa hiyo ikiwa ni wewe una kiburi gani ambacho utakifanya hakijafanywa? Una ukubwa gani unaojifanya unao ambao hawajapita kabla yetu waliokuwa na nguvu kama kuliko sisi?
Lakini tumeona katika qasasul anbiya kuwa wale wema, ule wema wao uliwafaa wao, na tuliona pia ule uovu uliorudia uovu wao waovu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na Allah subhanahu wa ta'ala hawadhulumu waja wake. Mesonga sana, nafikiri nitasimamia hapo inshallah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. بارك الله فيك.